Mwezi mmoja uliopita alikuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez alitangaza kujiuzulu nafasi hiyo na kupisha bodi ya wakurugenzi kuweza kuchagua mtendaji mkuu mwingine. Sasa siku ya leo klabu ya Simba imemtangaza Imani Kajula ambaye alikuwa ni CEO wa EAG Group ambao ni kampuni ya masoko na mawasiliano kuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo akiwa na uzoefu katika masuala ya masoko na biashara kwa zaidi ya miaka 20. Imani hadi anatangazwa kujiunga na timu ya Simba Sports alikuwa CEO wa EG Group kuanzia mwaka 2013. Kabla ya hapo alikuwa mkurugenzi wa masoko na mawasiliano NMB 2006 hadi 2013. Alikuwa mkurugenzi wa masoko na maendeleo ya biashara ya Tanzania Postal Bank TPB kwa toka mwaka 2003 mpaka 2006. Kutoka mwaka 1999 mpaka 2003 alikuwa pale CRDB kama mtendaji. Sasa kile ambacho amekizungumza CEO huu kwa mara ya kwanza ni kwamba ameeleza namna ambavyo anaipenda klabu ya Simba na amecheza mpira. Nikinukuu maneno yake aliyoweza kuyazungumza ni kwamba ni mzoefu wa mpira, nimefanya kazi na Simba, ni mkeleketwa mkubwa wa Simba. Kwa upande mwingine mimi ni mpenzi mkubwa wa mpira kwa Tanzania, lakini nimefanya kazi kwenye mpira na nikiwa kwenye ajira na nje ya ajira, lakini pia nimecheza mpira hadi leo nacheza mpira. Ni kitu cha kwanza alichokizungumza Imani Kajula mara tu baada ya kutambulishwa kwa mkurugenzi kuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo inashiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na ile michuano ya kimataifa nikimaanisha CAF Champions League. Kitu cha pili alichoweza kukizungumza ni swala zima la mipango yake ndani ya klabu ya Simba ambapo amesema nimefurahi kwa sababu ninaamini kuna kazi kubwa ya kufanya ndani ya Simba na Simba ni klabu kubwa sana Afrika, lakini pia naamini hata duniani. Kwa hiyo kwa sasa kazi kubwa ya kufanya Simba ni Simba iwe bora zaidi, Simba endelee kushinda ndani na nje. Kuna kazi ya kujenga Simba kama taasisi kubwa. Ni maneno yake Imani Kajula ambaye siku ya leo on the spot anaanza majukumu yake kama mtendaji mkuu wa Wekundu wa Msimbazi baada ya kupokea mikoba hiyo ambayo iliachwa wazi na Barbara Jaime Gonzalez mwezi Disemba mwaka 2022. Endelea kutufuatilia ili uzidi kupata update mbalimbali ambazo tunaamua kukuwekea kila siku hapa.